Ça va. Oma ça va, nana. Oma ça va. Oma ça va, nana. Oma ça va. Oma ça va, nana. Oma ça va. Oma ça va, nana.
Umesikia hapo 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 mganga unajua anapigaje? Alafu kuna ile nginja nginja nginja. Twende nginja nginja nginja.
Ginja, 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 ginja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kijana, kijana, naona umefika kilingeni. Umefika kwenye kilinge changu kijana.
Bwana mganga Kilomo. Yaani katika ganga ambao naaminia. Umeona wewe ndo mganga, yaani Tanzania nzima hii, Uganda, Kenya, East Africa, wewe ndo mganga namba moja. Unajua mganga, mimi nimekuja na matatizo na shida nyingi. Umeona eh? Nikasema a hapa mimi nimezunguka kote East Africa yote, Tanzania nzima hakuna mganga kama wewe. Umeona? Kwa hiyo nimekuja bwana mganga, mimi nataka unisaidie.
Kijana, najua umefika, ila toka ulivyotoka huko na kuona kijana una nuksi, una nuksi, umenielewa? Umefika.
Alafu hapo mganga kana kupata. Unajua unavyoniambia mimi na nuksi kama kweli, maana mwenzako unajitahidi sana kutongoza mademu. Mademu siwapati. Kila nikijitahidi kutafuta pesa mganga, pesa sipati. Ili unaweza kuongea kweli? Ndio mimi nikasema hapa hamna hapa. Lazima nifuate mganga. Oya mganga, eh. Oya, nimekuja mganga. Nimekuja unisaidie. Eh, mganga nisaidie.
Kijana, hilo ondoa shaka kabisa. Kuna kilinge changu nakijua, sina tatizo. Jambo lako limeisha, umenielewa? Mwenda mwana wa kwenda, ila nataka nikupe masharti matatu, tukubaliane. Sihitaji mchezo kwenye dawa zangu, umenielewa? Sharti la kwanza, nataka nzi mwenye ujauzito. Umenielewa kijana? La pili, nataka jogoo alobeba mzigo kwenye kichwa chake.
Mkuu, nilikuwa nimepata wazo kwa vitu ulivyomwagiza yeye, basi ningemaanisha kwamba ungeleta hata ungemwagizia hata biriani na nyama.
Ya, unaweza kula tu. Utanielewaje huyu mteja? Unataka unipotezee mteja wangu mimi eh? Mpuzi we, unawashwa, unataka kukunwa na biriani. Na sharti la mwisho, tunafunga mkataba mimi na wewe. Uzingatie kijana, sihitaji masiala kwa hili. Nataka uje na mafuta ya mgando saa 5 usiku kijana.
Mkuu, basi chukua hata mwagizie hata iPhone 15.
Mpuzi, unaanza kuchati, una lolote wewe, unaona hii sio kazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Wewe unataka nimkose mteja wangu tena, ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu.
Ah, oya, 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 oya mganga. Eh, mganga sikiliza. Hapa nimekaa nimwasikiliza. Kwanza wewe bwana masharti yako magumu. Eh? Wewe masharti yako yakoje wewe masharti? Alafu kingine mganga. Yaani mimi na mimi je nakumbuka mafuta. Mganga saa 5 usiku. Nije nakumbuka mafuta nini? Hapo mganga baba umenikosa. Au ni maji?
Kijana, kijana, hebu nisubiri.
Kwa nini?
Kijana, unaharibu masharti yangu. Nyo, na wewe bwana unapenda biliani. Angalia sasa tumekosa mteja.
Mkuu, nikuomba msamaha mkuu wangu.
Nitakugeuza bata mimi wewe.
Basi ngoja nikupe.
Unielewi?
Basava. Basava.
Ah, imeisha hiyo.
Eh, baba hata tonani. Eh, mbona ya wapi hiyo?
Ah, vipi? Mbona sijakuzoea hivyo nini kapelo?
Ah, we, we, baba hii fashion yangu mpya vipi? Mbona unataka kuniharibia mood sasa hivi?
Ah, naona mangu sikuelewi maana sasa hivi tena ushaanza kuvaa nini makopo ya chooni mwanangu.
Wewe, hili sio kopo la chooni baba. Baba, hii ndo fashion yangu baba. Mbona unataka kunishusha hadhi? Mimi nimetoka hivi sasa hivi hapa naelekea huku, au sio? Naenda nyumbani. Kuna sehemu nimetoka kwenda kufanya vidaa kidogo. Si unajua mambo yenyewe sio mambo hayo.
Ah?
He, na wewe kulikoni? Mbona ya hivyo?
Yaani mangu kweli siku ya leo ambayo niko vibaya. Yaani mwindi kanila. Hai! Mwindi kanipiga. Yaani ndio leo yani sina simu hapa unavyoona hapa wala hela. Kila kitu changu chote kimeenda, huwezi amini mwanangu. Yaani namaanisha kwamba mimi ni mkamalia, nimebeti. Kwenye kubeti bwana, mechi zote zimekataa siku ya leo.
Kwa hiyo mwanangu mwindi kakupelekea moto.
Yaani sio kunila hivyo unavyomaanisha wewe. Na yani mimi ni mkamalia yani.
Na mwindi.
Mwindi kwa kanila kwenye lile dude lake lile la kubeti.
Hayo umeyataka mwenyewe. Sasa mimi sikubini nikwambie kitu kimoja. Kuna mshikaji mmoja huyo anaitwa Mganga Kilomo.
Mganga Kilomo.
Huyo mganga ni balaa. Ninavyokuambia mwenyewe nimetoka huko sasa, nimetoka kuogoga vidawa kidogo si unajua.
Ah.
Alafu kuna dawa nyingine ipo humu.
Ndio ndio. Nipo humu.
Ah, baba utaitoa uzu dawa yangu vipi? Kulikoni? Mbona una shobo? Acha shobo.
Sasa tuione.
Ah, hiyo shobo mpeleko mimi sitaki baba. Umenisikia? Kama wewe unataka kwenda nenda kwa mganga Kilomo pale. Tena unavobeti hivyo. I say utawapelekea moto wa Hindi.
Eh. Asa kuwapelekea muda.
Utawapelekea moto.
Mimi shida yangu ni kwamba nikienda kule nikibeti tu, yani mkeka wowote yani utiki.
Si ndio hivyo ninavyokuambia? Nenda umeona hapa chini hapa? Shuka chini hapa.
Eh. Hii njia
Ehe. Chini kuna nyumba fulani hivi na tiles tiles pale.
ile nzuri nzuri ile.
Ehe. Baba pale ukiingia tu kwenye kuchochota sikia cheketu cheketu maepe cheketu cheketu.
Ah, basi kivumbi leo mwanangu.
Ehe, kivumbi leo sio?
Sasa poa basi baadaye tutasomana.
Poa basi hamna noma.
Poa poa.
Ah, poa.
Mganga, mganga.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu kijana.
Ah, bwana mimi mganga bwana mimi nina shida. Yaani mimi ni mkamalia.
Ndio.
Yaani mimi ni mtu wa kubeti yani. Unaona? Sasa nilichokuwa ningetaka hapa kitu kimoja bwana unisaidie. Si kwamba tutakwenda kubeti kule nione mechi hizi ambazo leo zinashinda, hizi leo zinafungwa ili niweze kupata maokoto yani.
Ndio.
Maana mwindi kila siku ananila sana mwindi. Yaani kila siku nikikela yani yeye anachukua tu mwindi yani.
Kijana, ila umefika kwa mganga Kilomo, hakuna tatizo. Unataka upige hela, upige maokoto, hilo limekwisha.
Ndio ndio. Eh, ndio ndio. Ndio ndio.
Sawa.
Eh.
Ehe, nataka nikupe sharti, ni dogo tu.
Ndio ndio.
Vua kofia kijana, bila kuchelewa.
Tayari.
Vua shati kijana.
Usiogope.
Shemkawa, iandae ile mafuta yale ya mtoto yale, ili mradi ujiandae na kazi.
Tawile.
Kijana, nimeuona nyama zake nyingi.
Afa na mafuta huyu.
Kanuna, vua suruali
Tawile.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ya. Ataka kupakwa mafuta ya
Tayari tayari.
umpake mafuta.
mtoto anaotambaa. Sasa.
Inama,
Ah, oa, vipi hizo?
Yeah.
inama kijana.
Subiri. Utataka kupakwa mafuta kwa mtoto na mtoto anaotambaa.
Hey, lemon para qui.
Ali wewe.
Mtoto kauta, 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 mtoto kautaka.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Kijana,
Asi! Asi!
Mama!
Asi!
Eh!
Wapi yuko hao? Mwanangu vipi? Oa vipi mwanangu?
kijana, naona kilingeni kwetu kuna gundu, hakuna wateja, hakuna majambo wala majambozi. Kwa nini hakuna wateja? Tatizo nini? Kuja nawa.
Mkuu, mimi nimenawa na nimejisafishia. Sijui wewe kwako mkuu.
Poa, sikia mwanangu. Waganga kama wale usinipeleke tena. Wewe unazingua mganga wako yule wa ovyo. Yaani mganga wako wa ovyo sana mwanangu. Yaani mimi akuniga mashati magumu.
Unanitosi, unaletea shobo kushoboka. Kwa nini unanitania kijana? Mimi niharibu kilinge changu, sijui masharti ya kilinge. Au wewe unaleta masiala. Ila mimi na wazo leo, inatakiwa sasa hivi tuje blandi, wateja manake hamna. Umenielewa?
Ndiye mkuu.
Tuwe TikTok, tunataka tuonekane Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok mpaka YouTube huko, ili mradi jina likuwe tupate wateja. Umenielewa?
Kwanza mkuu, ya mambo ya Facebook na TikTok ndo nini?
Mambo ya mtandaoni hayo. Kone mambo ya mitandao tunaonekana, manake ukiweka huko katika Instagram duniani kote unaonekana. Wanasema huko Ulaya wapi unaonekana, kijana wangu.
Anaambia vua shati mimi namvulia. Vua suruali mimi namvulia. Mwisho wa siku ananiambia ati vua nayo, ukasema hamna mwanangu, acha mimi nifanye nikimbie. Yule sio mganga mzuri mwanangu, unazingua sana. Acha kucheka, mimi nakwambia.
Kwa hiyo mganga, huyu mtu mganga.
Ah.
Mkuu, kweli kabisa umeongea jambo la maana kabisa. Na mimi nakuunga mkono.
Lakini sasa mkuu, cha kwanza mimi nilikuwa na wazo. Wazo langu hili kiongozi, nataka tubandike mabango kila pembe ya dunia. Ila sasa kwa hiyo nataka unielekeze na unipe ushauri na uniruhusu nikaweka mabango kwa sababu wewe ndiye kiongozi wangu.
Haina shida kijana, wazo zuri, halina tatizo. Leo katika kuamka umeamka vizuri. Ila naona wateja tu kwa sababu hakuna. Wazo lako zuri, inabidi uende.
Yule sio mganga mwanangu bwana, zingua bwana. Yule jao bwana mganga gani yule?
Hii mwanangu unalia, mwanangu analia, mwanangu. Ah. Pasa mdai. Oya, hey, oya we. Ah, we, na mimi nikae hapa mganga je kunanilia. Huku.
Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Ufanye jambo hilo leo mapema na kwa wakati. Umenielewa?
Ndiyo.
Haya, nenda mwana wa kwenda.
Ndiyo mkuu. Ai, ai, ai. Kibango iko kinaenda meza nani? Hebu nisomee. Kibango iko kinaenda meza nani? Hebu nisomee. Ai, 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 ai. Kibango iko kinaenda meza nani? Hebu nisomee. Kibango iko. Ai, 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 ai. Ai. Ah. Jamani, kusudio letu, kusudio kibango hiki au bango hili kupata wateja na kupata maokoto. Kibango hiki.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Kiongozi, kiongozi.
Umefika kijana, jambo langu umefanikisha.
Ndiyo mkuu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nishamaliza jambo lako. Nimebandika mabango kila pembe ya dunia, kila pembe ya eneo. Nimeweka kusudio letu ni kuweka maokoto na kupiga hela. Ndio kusudio letu hilo.
Kijana,
Ah. Eti mganga Kilomo.
kwa hilo hakuna tatizo. Umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi.
Umefanya kazi yangu vizuri, umebandika kila mtaa, kila kona.
Bila shaka.
Kijana, kama umebandika, mimi nachohitaji umaarufu. Tunataka tujulikane TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Umenielewa?
Ndiyo mkuu,
Tupige hela. Unaona kabisa wateja wamekauka sasa hivi, hakuna chochote.
tuko pamoja.
Brrr. Ila sikuamini wewe. Kwenda mwana wa kwenda, inabidi nikachunguze, niangalie utaratibu kama umeenda sahihi.
Sawa kiongozi.
Nenda mwana wa kwenda, nenda mwana wa kwenda.
Eti tunatoa dawa ya mapenzi. Umpuzi ndo ananiambia na kopo la mafuta sisahau. Sasa namkomoa. Nalitoa bango lake kuna deki zake. Natoa afu tuona wateja atawapata wapi.
Kijana.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza. Kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika Ans Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.